Leila Rashid hajaolewa na mzee Yusuph, alishawahi kuolewaga. Okay. Ndoa yako ya kwanza. Okay. Uliolewa na nani kama hutojali kumtaja, na ilikuwa vipi? Experience yako ya ndoa ya kwanza ilikuwaje, na nini kilitokea mpaka ikasababisha wewe sasa kuachana na yule aliyekuwa mume wako wa kwanza mpaka mkakutana na mzee Yusuph? Hebu tuongelee experience yako ya ndoa yako
Wewe utakufua makaburi tu.
ya kwanza.
Ndoa yangu ya kwanza huwa mara nyingi sipendi kuizungumzia, sijawahi kuizungumzia. Kwanza kwa sababu si tulioana ndugu.
Ah, okay.
Ndugu kabisa, yani mtoto wa mjomba na shangazi.
Really?
Kabisa.
Na hiyo ilikaje? Mlichaguliwa kwamba muoane au nyinyi tu mlipendana?
Yani ni unajua sisi ukimaliza shule unaambiwa bwana binamu yako anakuoa.
Ah,
Japo wewe binamu yangu yeye aliridhia mimi, lakini mimi kwa sababu nilikuwa mdogo nilienda hivyo tu nilivyoenda.
ulivyoenda. Ulikuwa na miaka mingapi hapo?
16.
Okay.
Ndio hivyo niliolewa nikiwa mdogo na binamu yangu, lakini sasa hivi marehemu.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pia sipendi kuzungumzia sana, ila changamoto labda kwa sababu nilikuwa mdogo na yeye alikuwa kijana mdogo na mwenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo hatukuelewana hapo
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo mliachana kabla yeye kufariki.
kabla ya kufariki.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa issue ya umri.
Nafikiri hiyo tu.
Lakini ndio kwenye umri, ndio umri, lakini nini kilitokea mpaka umri sasa ikawa kwa ajili ya umri? Nini yani, au vitu gani vilikuwa vilifanyika?
Si unajua mtu akioa bado, yani umri bado mdogo, anakuwa bado ana mambo yake. Halafu mambo yake, mimi kwa sababu nilikuwa mdogo sana, na yeye kanikuta mimi mdogo.
Mambo yako mengi.
Yeye tayari alikuwa na miaka 20 au 25 nakumbuka.
Okay.
Tayari alikuwa na mambo yake. Umeona?
Na by mambo yake tunamaanisha wanawake wengine. Okay.
Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo.
Ndio ikawa hivyo. Sasa family, because nyinyi ni ndugu. Mlivyotaka labda sasa kuachana, ulivyoona kwamba hapa basi mimi siwezi. Kwenye familia hiyo haikuleta shida yoyote?
Familia haikuleta shida kwa sababu hata si wenyewe tulikuwa vizuri. Tulivyoachana, mimi nilirudi nyumbani kwa wazee wangu.
Okay.
Baadaye pia wazee wangu walitaka kupatanisha.
Okay.
Ikaonekana kitu ambacho hakiwezi kuwa tena kwa sababu kwanza mimi mume wangu alikuwa na pesa sana wa mwanzo.
Okay.
Pia mimi nilikuwa napenda kuimba, lakini akaniambia siku moja nilimwambia nataka kuimba, akaniambia alikuwa anaita tajiri mtoto kipindi hicho.
Ah.
Mke wa tajiri
Aende kuimba.
hawezi kuimba. Kwa hiyo na mimi baada ya kuacha